Ndio niko standby leo kwa DCI. Kwa Emily. Kabisa madam. Tuko na wanyo.
Halo?
Unaona pali nilihamia?
Bado ulitoroka Githunguri?
Nilihamia huku. Think, we, nilihamia huku.
Sawa, acha nimalize tutabonga.
Mama Lopez, Mama Lopez usio mwana la. Mama Lopez usio mwana. Amegededia wapi? Wameokota. Ona wameokota.
Mimi mama yako pita hapa. Sasa kupembeleza. Kumbe.
Wewe ujinga hapo mbele.
Kichwa
Wewe songeni huko. Songa kwanza, mwili ingie.
Mama Michelle, mimi ni neighbor wa Mama Jemo hapa. So tulisikia usiku watu wametoka, wanasema mtoto alikuwa analia, ni msichana wake amemaliza form 4. Anasema daddy ameua mom. So si tukatoka nje tukaangalia, akatuelezea babake alikuja akatoka kazi, anakuanga mzee wa pikipiki, tunamuita Masai wa pikipiki, anabeba kwa stage pale maji. Akaingia kwa nyumba akabadilisha nguo akatoka akarudi tena. Sasa venye alirudi, msichana anatuambia tu venye anakumbuka, aliingia bedroom akaua mama. Alafu akatoka akaambia mtoto, akakuja sitting juu watoto wanalala sitting. Akaamsha msichana akamwambia amka uone venye nimefanya mama yako. So msichana akaamka akakwenda kushuka akaona dadi ameshika kisu na imejaa damu. Sasa msichana akapiga magoti akaambia dadi, dadi usinifanyie kitu tafadhali. Dadi akamuongelesha akamwambia kuja uone venye nimefanya mama yako. Akaenda akaona ameua mamake, amemfunga mdomo na uso na mavitambala na masweta na amemkata shingo. Sasa msichana anasema venye alitingiza mamake, aliona mamake amekufa. So akachukua mtoto, mamake alikuwa amelala na mtoto na ni kasichana kadogo ka 2 years.
So msichana akachukua sister yake huyu mdogo, akarudi na yeye sitting, akakaa kwa kiti, akalalisha msichana, akalalisha katoto kadogo kwa kiti, akarudi bedroom kuchungulia babake. Akapata babake amekaa tu kwa kitanda na mamake amelala kwa kitanda, mamake ashaaga. So msichana anasema babake alijidunga kidogo, akaambia msichana, kuja unisaidie kunimalizia. Msichana akamwambia, daddy, siwezi fanya hivyo. So msichana akarudi akakaa kwa kiti, na daddy venye aliingia alifunga mlango, akafunga na padlock na akaficha funguo. So msichana angetoka nje. Juu sasa funguo ilikuwa na daddy alikuwa ameficha. Sasa ilibidi atafute caretaker amfungulie mlango. So hiyo tuseme hiyo kitu ilifanyika kutoka saa 8 huko. So saa 9, saa 10, saa 11, saa 1 ndio msichana amefunguliwa akatoka. Msichana huyu mkubwa amemaliza form 4 na kasichana kadogo ka 2 years. So akaacha daddy bado bedroom na mom. So tumekaa hivyo mpaka saa 1 hivi ndio sasa tukajua watu wa plot na neighbors, tukajua msichana akaanza kutuelezea nini ile happen. So sisi caretaker akaendea polisi na sisi tukaanza kupiga simu. So tulipiga simu DCI nini, finally wakakuja by saa 2 walikuwa wamefika, walijaribu cause walikaa 1 hour na lakini wakakuja wakaangalia wakasema mzee ako sawa, lakini mama ashaaga. Jamaa amekujiwa na polisi akatolewa na ako tu sawa, ako strong, anatembea. Ni vile tu alikuwa na t-shirt ya white imejaa damu, vest na ako na trouser ya jeans ya blue, lakini ako sawa anatembea. Sasa jamaa ameshikwa akaenda na polisi, alafu sasa wakakuja baadaye wakatoa mwili wakaenda na mama. Familia hatuwezi kujua kama walikuwa wanazoshana cause hakunanga shida. Wani watu tu wapole, hawananga maneno, mzee anakusalimia, mama anakusalimia, mama anabebanga na pikipiki, baba ni Masai, ni Mtanzania, anabebanga na pikipiki. Mama na yeye ni wa saloon. So anakuja asubuhi, anafanya kazi zake, anaenda job, anakuja, hawananga shida na wananga shida na mtu. So hatujajua nini hii kisa imetokea wapi.
Wanaitwa nani huyo mama?
Huyo mama tunamjua tu kama Mama Jemo, juu hajakaa sana hapa. Baba naye tunamjua tu kama Masai ama Baba Jemo. Na wako na watoto 4.
Naitwa Japhet Mackenzie Mutisia, mimi ni mkaaji wa Mwiki Kasarani, mahali ambayo hii kisa cha mke kuuliwa na bwanake imetokea. Nimeingia nyumbani mwendo wa saa 12 asubuhi, nikapata mke wangu akiwa nje ya plot, kuulizia ni nini nimeendelea. Nikaambiwa hiyo nyumba jirani mzee amejiua na ameacha ameua mke wake. Hapo na hapo ndio nimechukua hatua ya kupigia mwenye ploti simu. Mwenye ploti venye alinijibu aliniambia hiyo nyumba isiingie mtu mpaka polisi waingie hapo. Polisi tumeongojea kwa muda mrefu sana, ambapo hawakufanya vizuri, wangekuja immediately venye wangeelezewa hiyo kisa. Wakati polisi waliingia, mimi nilikuwa mmoja wa kuingia mpaka bedroom mahali hicho kisa kimetendeka. Ile kitu niliona, nilipata mzee amelalia kitanda na mke wake akiwa hapa kando, na nikatoka. Kidogo kidogo, muda si muda, hiyo nyumba ikazimwa taa, kwa taa zilikuwa zimewaka. Tukadhani ni yeye ameamka amezima taa, tukakuwa na hofu sana. Tukapata watu wanaogopa kuingia kwa hiyo nyumba. Wakati polisi walirudi wakaingia tena, nilimpata mara ya pili ameshika kisu. Kutoka na hapo mimi sijaingia kwa hiyo nyumba tena mpaka akashikwa, na akishikwa ametatizana, amesumbuana sana na polisi, sababu hata polisi alikuwa anawatishia na hiyo kisu kwanza wanatoroka. Sasa mimi ndio swali yangu ni ya kwamba polisi anawezaje shindwa kushika mwanaume ati sababu ameshika kisu? So mimi nauliza serikali iweze kuangaliana na mambo ya kijamii sana, waweke vitu za ukanzo watu sana, na hiyo tu ndio naweza kuingia. Nimeambiwa kwamba alimuua mwendo wa saa 8:30, na msichana alikuwa anasema afunguliwe, wenye alikuwa wanaambiwa wamfungulie, ikawa nao wanaogopa kumfungulia. So msichana amekuwa msichana wa kupotea potea. Sasa wao wakasema hawatamfungulia. Ndio sasa mimi vyenye nilifika nikaamrisha hiyo nyumba ifunguliwe, sababu msichana hawezi akatoroka atushinde sisi wote. Msichana alipofunguliwa alianguka hapo chini kwa mlango, nikamchukua nikamweka kwa nyumba yangu.
Na anafanya kazi gani? Unamjua?
Sababu unajua hata mke na bwana wakianza kusumbuana watasumbuana wakiwa bedroom na mimi nikiwa kwangu.
Siwezi nikajua kama watu wanasumbuana kwa sijawahi sikia siku hata moja.
Huyo mama anajulikana kwa majina, anaitwa nani?
Mi simjui kwa majina.
Mama Jemo
Nasikianga akiitwa Mama Jemo.
anafanyanga kazi ya salon.
Asante. Na ako miaka ngapi?
Early 40s.
Around 40.
Kwa majina naitwa Pastor Charles wa Elohim na mimi ni neighbor wa hii plot. Zamani nilikuwa naishi hapo alafu nikahama naishi hapo nyuma, na yangu ni kuhimiza society ya kwamba kama unaona kuna red flag kwa ndoa yako, haina haja ukufe ama haina haja muendelee kuzozana na unaona hakuna mwisho, haina haja kabisa. Na kumaanisha umeachana na mumeo ama na mkeo haimaanishi ya kwamba hautafika mbinguni. Mbinguni utafika, lakini as a pastor I don't advocate for divorce and at the same time I don't advocate for foolishness. Ukiona hapa kuna hatari, wewe ondokea, hakuna dhambi utakuwa umefanya. Umeokoa moyo wako na umeokoa moyo ya watoto wako. Kwa hivyo sina mambo mengi ya kusema, hiyo tu ndio nitawahimiza ya kwamba chunga maisha yako more than anything else. Ukiona ndoa haifanyi, wewe songa, hakuna dhambi utakuwa umefanya.
Okay, kwa jina naitwa Mama Yvonne ama Jacinta Wamboi. Huyu mama ni jirani yangu, anaishi juu yangu. Kwa hakika ile kitendo imetendeka saa hii ni kitendo ya unyama. Tungetaka serikali iangalie kwa njia ingine yenye itasaidia kabisa, na kwa hakika hao watoto wamebaki bila wa kuwalinda.
Upige pigia ndio.